Imbalo.
Oh, Imbalo.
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 Unguwe yako akwiti kuseme.
Hapa ni katika kijiji cha Mursi wilayani Karatu mkoani Arusha, na hapa nipo katika kabila la Wahadzabe na wanakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo maeneo yao kuvamiwa, lakini pia ukosefu wa elimu kwa wakazi au watoto wanaoishi katika maeneo haya. Hawa ni baadhi ya watoto wa Kihadzabe ambao niko nao hapa na watazungumza machache kueleza changamoto ambazo zinawakabili.
Changamoto kubwa ni shule ziko mbali, ndio tunataka tuhitaji tusome, lakini shule ziko mbali. Lakini mi nimefadhiliwa na mzungu, nimeenda kusoma pale Karatu miezi 6, lakini sasa ada zilikuwa zimeisha.
Kwa hiyo ada ikiisha na masomo yanaisha.
Haishi sasa, simuelewi mzungu sasa anasemaje.
Kwa hiyo nini unaiomba serikali ifanye au ikusaidie ili uweze kuendelea na masomo?
Serikali naiomba itusaidie sisi kama sisi vijana, watoto wadogo, tuende tukasome shule. Ambao hawajafadhiliwa wapo, hawajaenda hata shule. Labda kazi wanaenda wengine kwenda kuwinda, kwenda wasichana kwenda kuchimba mizizi, ndio kazi ambayo iliyopo.
Kama ambavyo umemsikia mpenzi mtazamaji wa ABC News, huyu ni miongoni mwa watoto wa Kihadzabe ambaye mwanzo alikuwa amefadhiliwa, lakini kwa sasa fadhili hayupo, kwa hiyo ameshindwa kuendelea na masomo, na bila ufadhili watoto wa Kihadzabe hawawezi kwenda shuleni au kupata elimu. Kwa hiyo ni rai yao kwa serikali iendelee kupambana na kuwasaidia waweze kupata elimu. Lakini pia nimezungumza na baadhi ya wazee wa Kihadzabe na wao kuna machache wametueleza.
Ya swala la shule, sisi ina maana tunapata shule kupitia labda wafadhili, lakini kusema sisi tunawapeleka watoto shule, sisi hatujui hiyo, hatujui hata hesabu. Hata soma shule iko wapi? Kutoka hapa mpaka Murusi ni mbali.
Tusaidie bawa na shule ya kuwasaidia watoto wadogo wadogo ili baadaye waje kuwa msaada kwetu, ili waje watusaidie. Si wazazi wetu hatujui hata kusoma, hawa wakisoma watatusaidia.
Watoto wadogo kama hao wanahangaika mchana kutwa, hawana maji awali. Na shule hata mtu kujengea hapa karibu, wao wanasoma soma hapo na wenyewe wapata hata kuelimika hata mwaka moja.
Licha ya kuzungumza na Wahadzabe wenyewe, lakini pia nimepata nafasi ya kuzungumza na mmoja ya wakurugenzi wa shirika la MAIPAC linalosaidia jamii za pembezoni ya Wahadzabe. Musa, karibu sana.
Asante sana, asante.
Tumeona changamoto nyingine ambayo inawakabili ni ukosefu wa elimu kwa watoto wa Kihadzabe. Wewe kama mkurugenzi wa shirika la MAIPAC, ni nini hasa ambacho mnaweza mkawasaidia jamii hii ili kuondokana na hali hii ya ukosefu wa elimu?
Ni kweli kwamba tumeona katika eneo hili kwa mfano ni dogo, kuna kaya kama 60, lakini hamna hata mtoto mmoja ambaye yuko shuleni, kwa sababu kutoka hapa mpaka shule zilipo ni umbali wa kilomita zaidi ya 4. Kwa hiyo kwenda na kurudi ni kilomita 8, na hapa eneo hili kuna wanyama wakali. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kwa watoto kwenda shule. Kwa hiyo sisi kama shirika la wanahabari kusaidia jamii za pembezoni la MAIPAC, tutajitahidi kuongea na wadau mbalimbali, tutapeleka kilio serikalini ili kuona jinsi gani tunaweza tukaunganisha nguvu pamoja kuhakikisha kama watoto wa jamii hizi wanapatiwa elimu. Kama unavyoona watoto hapo wanacheza tu mtoni, huu muda huu watoto wa jamii zingine wako shuleni. Kwa hiyo hii ni changamoto ambayo ni muhimu sasa kuipatia ufumbuzi, na tunaamini kwa kushirikiana kati ya serikali na wadau wa maendeleo tunaweza kutatua hii changamoto.
Nikiripoti kutoka hapa katika kijiji cha Murusi wilayani Karatu mkoani Arusha, Omega Mlai, ABC News.